Naam, mtazamaji, kama unavyoelewa, aliyepo hapo mbele yako bwana si mwingine bali ni mama mzazi wa bidada Pipi Jojo, mmoja kati ya wanamuziki ambao wanafanya vizuri sana sasa hivi hapa town. Unaona ngoma yake inawakimbiza mastaa wakubwa kabisa hapa mjini kama vile Nandy, Jux na wengine kibao ambao wametoa ngoma hivi karibuni. Ngoma ya Pipi Jojo bwana iko namba 1 on trending. Mama mzaa chema huyu hapa mbele yako. Na leo bwana atatuelezea ameingia town bwana, ameingia mjini na sababu ambayo imemleta atasema yeye mwenyewe. Habari za saizi mapipi?
Salama.
Pole sana kwa safari.
Asante, poleni nanyi kwa kazi.
Hai bwana, tunashukuru. Tulikuja hapa leo tokea jioni, tukaambiwa kwamba bwana ulikuwa umeamua ulale kwanza kwa sababu ulikuwa umechoka na safari. Tukaambiwa tukusubiri kama lisaa hivi. Sasa hivi naona ndio umeamka.
Nimeamka, namshukuru Mungu.
Safari ilikuwaje?
Ilikuwa njema tu.
Na labda hebu tuelezee changamoto zozote ambazo umepitia huko barabarani.
Barabarani sijapitia changamoto yoyote, japokuwa kidogo kuna baadhi ya sehemu kuna barabara za vumbi, lakini namshukuru Mungu nimefika salama.
Mama Pipi Jojo bwana, umekuja mjini, hujahofia kabisa kwamba labda maana watu wanasemaga kwamba kipindi hiki cha mwishoni mwa mwaka bwana huaga kuna mambo mengi sana yanatokea barabarani hususan kwenye masuala ya ajali ajali. Vipi kwa upande wako wewe umepataje ujasiri wa kuja mjini hivyo hivyo mwishoni mwa mwaka kama hivi?
Mimi nilivyoondoka nyumbani kwa kweli kila kitu nilimkabidhi Mungu, maana yeye ndo anayejua. Kwa hiyo nilivyoondoka niliomba, nikamwambia Mungu niangalie, Mungu nitetee humu njiani. Namshukuru Mungu nimefika salama.
Sawa sawa. Na labda kuhusiana na binti yako, unazungumziaje maendeleo ya binti yako kwenye mziki? Maana tunaona sasa hivi anakimbiza kweli kweli hapa mjini mpaka wanadada manguli kabisa wakina Nandy nao pia anawazidi kwa views.
Ni kweli na mimi pia nazidi kumuombea tu kwa Mungu. Mimi mwenyewe naona kwa vile ananisaidia na kuna simu alininunulia na mimi mwenyewe huwa namuona naangalia. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu tu mwanangu anavyoendelea vizuri.
Na vipi kuhusiana na mambo ambayo yanazungumzwa mitandaoni? Maana tunaona kadri ya siku zinavyozidi kwenda bwana, mambo yanazidi kuzungumzwa huko mitandaoni kumuhusu mwanao na Chief Godlove ambaye ndiye meneja wake au baba yake wa kufikia.
Kwa kweli mambo yanayoendelea nayasikia, na muda mwingine nikiangalia mimi mwenyewe kwenye simu komenti zao huwa naziona, japokuwa umri umeenda, lakini kuna herufi nyingine nazielewa, nasoma. Lakini mara zote wanasema kelele za chura hazimzuii tembo kunywa maji. Mlango wa mwanangu umefunguliwa na umefunguliwa na Mungu, hajaenda kwa mganga, hajaroga, hajaua. Mi mama yake nipo, ndugu zake wote wapo. Kwa hiyo mimi najua tu ni baraka za Mwenyezi Mungu.
Sawa. Naam. Umetoka kijijini umekuja mjini, labda kule kijijini watu wamesemaje kuhusiana na wewe kuja mjini? Ndio mambo yameiva, umekuja kula mema au wanasema matunda ya mwanao baada ya kufanikiwa?
Kuna baadhi ya wengine wanasema nimekuja kula matunda, ila mi nimekuja huku kwa lengo moja tu, nakuja kumsaidia mwanangu. Nimekuja tuseme yani kama vile nimekuja kumlinda mwanangu.
Yaani umekuja kumlinda, yani umetoka shamba moja kwa moja mpaka mjini Dar es Salaam kwa lengo la kumlinda binti yako. Hebu tuambie kipi hasa ambacho wewe kimekufanya uamue kuja kumlinda mwanao, kwamba kuna tatizo lolote ambalo unahisi kwamba linaweza likamkuta?
Kuna tatizo ndio, japokuwa anasema kila tatizo tumtegemee Mungu, lakini vitu vingine na sisi tu tunajiongeza, kwa sababu yule binadamu aliyokuwa ametokomea toka mwanangu alivyozaliwa, kuna kauli alitamka kusema ataenda kutoa kitovu alipokuwa amekiweka. Kwa hiyo na mimi nimeamua kuja na nimeona kweli ameenda kukitoa kile kitovu. Nina vitu vyangu ambavyo huwa naangalizia. Kwa hiyo nimekuja huku kumlinda mwanangu.
Unasema kwamba yule mtu ambaye alimtelekeza mwanao, unamzungumzia baba Pipi Jojo.
Ndiyo, ni huyo huyo ninayemzungumzia.
Pipi Jojo tunakumbuka mara ya mwisho mlilumbana sana, na kweli alitoa hiyo ahadi akasema kwamba yeye kama wewe unabisha, yeye sio baba mtu kwa sababu ili kukuhakikishia kwamba yeye ni baba mtu, amesema kwamba anaenda kufukua kitovu cha mtoto. Anajua yeye ndo alienda kufukua.
Ni kweli na ameenda kufukua kweli, na nimeona, Lakini na mimi nimekuja, najua kabisa mwanangu hakitamtokea, yani halitamtokea tatizo lolote lile. Mimi mwenyewe njia alizopita yeye mimi nishapita, kwa hiyo amekanyaga nyayo zangu mimi.
Kwa nini, kwani mtu akifukua kitovu kama yeye ndo alifukia, kama yeye ndo mzazi, akienda kufukua kuna ubaya
Kuna ubaya mkubwa sana, anaweza akamzuru mwanangu.
gani? Vipi?
Anaenda kumtengeneza tu mwanangu, anaweza asiendelee au anaweza akafa, anaweza asizae. Na mimi baadaye nategemea nipate wajukuu, maana kitovu ndo kila kitu. Yaani kitovu ni kama mzizi.
Kwa hiyo wasiwasi wako ni kwamba mambo ya kishirikina, yani anaweza akamloga.
Na mimi ndo nimeamua kujihangaikia. Japokuwa mimi mwenyewe kuna baadhi vitu nilikuwa navijua, lakini kuna vingine na mimi nimeenda kujiongeza.
Sema kwamba umeenda kujiongeza, ni maanake ni kwamba
Nimeenda yani kwa wenzangu tena wanaojua zaidi ili waniongeze ongezee viujuzi, ndo nimekuja navyo.
Pipi Jojo bwana, hapo unatutisha kidogo. Mada hiyo imekuwa nzito ghafla. Unasema kwamba umeenda kuongeza ujuzi.
Nimeenda kuongeza ujuzi ndio maana kuna vifaa vyangu mimi nikaangalia, na hapa kuna vitu nimevibeba.
Sasa Mama Pipi Jojo, kabla tujafika kwenye vitu ambavyo, maana hapa kweli tunaona kuna mzigo hapa uko nao, hebu tuelezee kwanza, kwani Baba Pipi Jojo unavyomjua ni mtundu mtundu kwenye mambo haya ya kishirikina?
Ni mtundu sana, lakini utundu wake kwangu mi bado. Yaani yeye ni mtundu tu, ataenda tu kuchukua hicho kwa sababu anajua nikifanya hivi itakuwa hivi, lakini sio mtundu wa kusema ndo endelevu, hapana.
Kwa hiyo kumbe tabia za utundu utundu au uchawi uchawi Baba Pipi Jojo anazo.
Anazo.
Kwa hiyo sasa wewe umejiandaa vipi, yani kwamba unataka umkabili kwanza, yani umweke kinga mwanao au uanze kumwandama Baba Pipi Jojo moja kwa moja,
Mi sihangaiki naye Baba Pipi Jojo. Kwanza hata jina lake sitaki kulisikia. Mi nahangaikia mwanangu kwanza.
yani kumganga
Nimekuja kumganga mwanangu.
ili hata kama Baba Pipi Jojo akifanya chochote kisim.
Kisimtokee kabisa. Kwanza asimuone. Akienda tu kutengeneza anaona tu jiwe, mara moto unawaka, mara aione bahari. Kwa hiyo hatamuona mwanangu.
Oh, aisee. Kwa hiyo kumbe mambo yamekuwa mazito. Sasa hivi vitu labda kwa nini usingeyatengeneza haya mambo ukiwa kijijini, umeamua usogee hapa hapa mjini?
Hata wahenga walisema fimbo ya mbali haiui nyoka. Kwa hiyo mimi nimeamua nije huku huku kwa sababu pesa nilikuwepo nayo, nimeamua nije na kuja kumtengenezea huku huku.
Na vipi mwanao unazungumza naye au naye pia ameanza kubadilika baada ya babake kwenda kufukua?
Yaani hadi kupata wasiwasi mimi ya kuja huku, niona sasa mawasiliano kidogo kama wiki mbili hivi kama mawasiliano yamepotea. Na moja kwa moja roho yangu ikasema lazima yule kaenda kufanya mambo. Na kweli kwenda kuangalia kwenye vitu vyangu nikamwona kweli kafanya. Sasa hapa nimekuja kuwahi kabisa nimtengeneze kabisa mwanangu kabla hajafika mbali.
Unasema kwamba wewe ulivyoangalia kwenye system zako za uchawi ukamwona kweli ameenda kufanya mambo baba.
Ndiyo nikamwona kabisa.
Lengo la yeye kufanya haya mambo ni nini? Yani mtoto akusahau, asikupe huduma, asikutunze mama yake, au afeli kwenye mziki? Yani Baba Pipi Jojo lengo lake lilikuwa ni
Lengo lake kitu cha kwanza afeli kwenye mziki na pia asinihudumie mimi kama mzazi. Lengo lake ndo hilo.
hapa? Okay, sawa sawa. Mambo mengine nadhani nitaka nikuulize kwamba kwa nini hajaamua kwenda kumgusa mtu ambaye anamsupport Pipi Jojo, ameamua kumgusa mtoto wake ambaye ni damu yake kabisa. Nataka nikuulize, lakini naona hili swali nitamuuliza Baba Pipi Jojo mwenyewe kesho. Tutamtafuta. Sasa moja kwa moja, hebu tuelezee wewe umejiandaa vipi?
Kwa kweli ndugu mtangazaji, nimejiandaa vizuri sana. Kwa mfano hata wanavyosema yule baba yani anamtaka yule mtoto. Mimi kuna vitu hapo huwa nasikilizia.
Ngoja tuone kidogo mzigo ambao Mama Pipi Jojo amekuja nao.
Kuna hiki hapa. Hiki hapa nikikiweka sikioni nasikia kila kitu Pipi Jojo anachoongea na yule mwanangu, yule mwanangu wa kiume, maana yule naye pia namuita ni mwanangu.
Unamzungumzia sasa hapo unamzungumzia chifu sasa.
Yani kila kitu anachoongea akiamka asubuhi wakiwa wanasalimiana, mimi nikiamka tu nikitega sikioni nasikia kila kitu. Hajawahi mwambia neno lolote la upumbavu wala kumwambia nini.
Kwa hiyo una maana kwamba hata vitu ambavyo chifu anavizungumza na mwanao Pipi Jojo wewe unavisikia?
Navisikia vyote, na angekuwa anazungumza vibaya mimi ningemfuata au pia hata nyinyi ningewaambia, lakini hawajawahi zungumza kitu cha ajabu chochote. Ndio kupitia hiki kitu.
Sawa sawa. Kwa hiyo hii yani ni kama simu tu, kama simu zingine.
Yani hii ni kama simu tu, yani mimi nikichukua nikiamka asubuhi nikiweka tu naangalia, nasikiliza sauti nazisikia zote.
Sawa sawa. Haya, tuendelee na research. Tuendelee, tufungulie Mama Pipi Jojo tuone. Kingine nini umekuja nacho kwa ajili ya kukabiliana na Baba Pipi Jojo na vitu vyake?
Huyu Baba Pipi Jojo nilimuona kupitia hiki kioo. Nilivyoamka ile siku alivyotoka hapa akaenda, lakini mimi nilivyoangalia nilimuona, yani ipo kama darubini, yani hata uwe Malawi mimi nakuona. Yani mimi nilikuwa nimelala, nilivyoamka nilivyochukua hivi nilijua kabisa kuna watu hapo hapo nje. Sasa mimi sikutaka kujificha ficha, ndio maana nikatoka. Hiki kitu niliwaona kabisa wakati mnakuja,
Yaani unamaanisha kwamba Mama Pipi Jojo sisi pia ulituona humo humo kwenye kioo.
niliwaona. Nilivyoamka tu nikaangalia nikajua hapa nje pana watu, ndio maana nikatoka.
Tuendelee. Kwa hiyo yani hiyo ndo kama TV yani au darubini kama mwenyewe ulivyosema.
Yani hapa ni darubini, yani hata uwe wapi mimi nakuona. Ila unavyojiandaa tu nyumbani kwako sikuoni, lakini unavonikaribia umesema kabisa naenda kwa Mama Pipi Jojo, mimi nakuona.
Tunaendelea. Mama Pipi Jojo bwana.
Na kuna hii hapa. Hii hapa mwanangu akiamka asubuhi, hii ndo makeup yake. Yaani nikichukua hii nikifanya tu hivi mwanangu anapendeza. Yaani hata wamfanyeje, hata wamloge mwanangu halogeki.
Yani hapo sasa unazungumzia mambo ya mvuto.
Yani mvuto nini, yani nikifanya tu hivi hata kama mtu alikuwa anataka kumloga mwanangu, yani nikishika tu hivi kwa zile dawa zao zote zinaishia hapa.
Bwana, sawa, tunakubali Mama Pipi Jojo.
Na hiki ni kwa ajili tu, yani mi mwenyewe nikijisikia, nikiona tu yani sielewi elewi, ndio huwa nachukua hiki na kiweka. Hata huyo Baba Pipi Jojo anayejifanya yeye mjanja, lakini ujanja wake wote, hiki nikishakichukua hiki nikikiingiza humu, yani hapa nina mpango kabisa, nikitoka hapa nikikiingiza humu, hata akili ya kukumbuka kusema ana mtoto anaitwa Pipi Jojo itampotea. Mimi ndo nasema na mimi ndo ninayejua. Yani nikisema tu sijaamua na sijataka kumfanyia ubaya, nikichukua hiki nikikiingiza humu namfunga kila kitu hadi akili yake inapotea.
Sawa sawa. Mambo hayo mtazamaji, hayo ni mambo ya Mama Pipi Jojo. Kuna mizigo mingine au ndo hapo hapo tumemaliza kwa leo?
Kuna mizigo mingine, lakini hii mingine nyie haiwahusu, bado watoto wadogo, mtaenda kuota usiku.
Kwa hiyo humo kuna mizigo ya kila rangi. Naona kuna vitu humo vyote humo umejaza malighafi za kitamaduni zaidi.
Kuna mizigo humu yani ya kila aina. Yani vitu vya nyumbani kunyumba kabisa.
Mama Pipi Jojo wewe kabisa yani ni wa wapi? Yani nyumbani kabisa ni mkoani? Au hutaki kutuambia? Kama hutaki kutuambia basi tumeona pia kuna bakola pale Mama Pipi Jojo. Hebu tuambie ile bakola kazi yake.
Hii bakora bwana, hii nilikuwa namsisitizia mwanangu akiwa anafanya kitu kama haelewi, nilikuwa namchapia hii hapa. Nadhani ye Pipi Jojo mimi ananijua vizuri, na hii fimbo akiona ataikumbuka kusema kweli mama alikuwa ananichapia kutumia hii fimbo. Kwa hiyo nimeibeba tu kama kuibeba. Yani kama kumbukumbu. Akiiona akumbuke kusema kweli mama anahifadhi vitu.
Kwa hiyo yani kwa sababu hakupigii simu sasa hivi na yeye pia, je, kutokupigia simu ni kwamba ndo Baba Pipi Jojo ameshaanza kufanya mafreke?
Ni wasiwasi wangu tu ndio maana nimekuja kwa kujiandaa.
Naam. Je, lini haswa unaenda kukutana na Pipi Jojo? Maana tulikuwa tunatamani na sisi pia tuwepo.
Hapa na kesho asubuhi. Kesho asubuhi naenda kuonana naye.
Basi na sisi pia tutajiunga bwana, tutakuja hapa nyumbani kwako asubuhi na mapema kesho, tuweze na sisi pia kupata wasaa wa kwenda kukutana na Pipi Jojo mwenyewe. Na vipi kuhusiana na mahusiano yako wewe sasa hivi na Baba Pipi Jojo, mnazungumza au ndo basi tena kila mtu anafanya yake?
Yaani hamna cha kuzungumza, hamna cha nini, yaani ni kama chui na paka.
Yaani hamna cha kuzungumza. Kwanza hata hilo jina mimi sitaki kulisikia. Yaani yule mtu sitaki hata kumuona. Ni hivyo tu.
Sawa sawa, naam. Kwa kitu kingine ambacho tulikuwa tunatamani tujue hapa, wewe umefikia kwa nani?
Hapa mimi nimefikia kwa mdogo wangu. Nimefikia kwa mdogo wangu. Nimefika jana usiku. Nimelala hapa. Namshukuru Mungu amenipokea vizuri. Kwa hiyo kesho naanza safari ya kwenda kumuona mwanangu.
Inapendeza kwa kweli. Kwa hiyo tokea ulivyoingia hapa mjini, labda Pipi Jojo mwenyewe anafahamu kwamba wewe upo kuja mamake?
Hafahamu, ila tu yani nimemfanyia kama surprise. Nimemfanyia surprise tu, yeye hafahamu. Maana vitu vingine unavyofanya inabidi hata yeye mwenyewe asijue.
Unasema kwamba inatakiwa yeye mwenyewe asijue, ni kwamba ndio utaratibu wa masharti ya tamaduni ambazo umekuja nazo, au umeamua tu kwamba asijue?
Yaani ningekuwa nimekuja kusema nimetoka nyumbani nimekuja kumsalimia mwanangu ningemwambia. Lakini nimekuja kimatatizo, nimekuja kumlinda mwanangu na hivi vitu. Baba yake kaenda kutoa kitovu alipokuwa amefukia. Nimekuja kumsaidia mwanangu.
Kwa hiyo ilitakiwa asijue kama mama yake yuko hapa kwa ajili ya kumlinda mpaka utakapokutana naye. Bwana, karibu sana, lakini pia tunataka tukupe muda huu kidogo upumzike, lakini pia vile vile kama una maoni mengine kwa wazazi wengine ambao wana uwezo wa kufanya vitu kama hivi ambavyo mzazi mwenzio amevifanya kwa watoto, wamefikia hatua mpaka wanataka mtoto akwame kwa namna moja au nyingine, hususan kwenye mambo ya kishirikina, una kipi cha kuwashauri wazazi wengine?
Yaani cha kuwashauri mimi, ukiona mzazi mwenzako wa kiume anafanya vitu kama hivi, yani anataka kumzibia mwanao riziki, alikoingilia yeye na wewe ingilia huko huko, mkakutane mbele kwa mbele. Na waganga ni wasiri. Hata ukija saa hizi nataka nimroge mtu fulani, ukija nawe muda huo hawezi akasema. Kwa hiyo mnaenda kukutana wenyewe kwa wenyewe huko huko. Ni hivyo tu.
Na kuna watu wanahisi kama vile uchawi haupo bwana. Hebu maana watu wengi sana wanahisi kwamba uchawi haupo. Wewe kama mtu mzima sasa hivi umeona mengi, hebu una kipi cha kuzungumza kuhusiana na hilo?
Yaani sio kwamba watu wanasema uchawi haupo. Uchawi upo, ila serikali ndo haiamini kama uchawi upo. Maana uweze ukampeleka mtu polisi ukasema eti huyu kaniulia mwanangu kiuchawi, hiyo kesi haipo. Yaani ukienda tu kituoni ndo wale hawaamini kusema kuna uchawi, ila na wenyewe wakiwa uraiani wanajua, lakini kule kwenye vyombo vya sheria hawaamini kama kuna uchawi.
Bwana Mama Pipi Jojo, kama una lolote labda la kumalizia malizia kwa yeyote yule ambaye anatazama au anakutazama sasa hivi, una kipi cha
Yaani mimi hapa sijui nisemeje, mimi hapa cha kumwambia tu yule mwanangu wa kiume, akiiona sura ya yule baba siku ndo amefunguliwa geti anaingia, yaani kama anamiliki ule mguu wa kuku amtawanyishe ubongo. Hayo tu.
Haya, tunashukuru Mama Pipi Jojo kwa muda wako. Mtazamaji, weka maoni yako katika comment section hapo, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, lakini pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata updates zaidi.